Kuelekeza Busia ambapo Wakenya wameombwa kurejelea ukulima wa kahawa ili kupata soko la kimataifa na kujiondoa kwa ufukara. Mkurugenzi mkuu wa Coffee Directory hapa nchini Isabella Mukonge anasema kwamba kwa wakulima kufanya hivyo itakuwa njia mojawapo ya kujinasua tena kutoka kwa lindi la umaskini na vile vile kuboresha uzalishaji wa kahawa nchini. Robert Malala na mengi.
Ni kauli yake mkurugenzi wa idara hiyo Isabella Mukonge, ambaye amesema kwa licha ya taifa la Kenya kufahamika kwa ukuzaji na uzalishaji wa kahawa ya Robusta inayoenziwa na mataifa mengi ulimwenguni, wakulima wengi wamefifia na sasa wameanzisha uhamasisho ili kuwavutia kurejea katika kilimo cha mmea huo.
Kilimo ya kahawa iko kwa county that one, na Busia ni moja wao, na tumeambiwa tuangalie mambo ya kuinua wakulima wa kahawa kwa upande wa kuwafunza njia mzuri ya kupanda kahawa na kutunza kahawa. Kama vile mnajua, kahawa ya Kenya inajulikana ulimwengu mzima, na ni kwa ajili ya vile kahawa imekuwa ikitunzwa Kenya. Wakulima hapo 2000 walianza kuwa wamekata tamaa ya kupanda kahawa, na ndio serikali imechukua hiyo jukumu kuhakikisha kahawa ianze kutuzwa na turudishe mahali ilikuwa zamani.
Akiongea katika kijiji cha Khwirale eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, wakati wa hafla ya kukagua mradi wa miche za kahawa ya Robusta, mkurugenzi huyo amesema kwa lengo kuu ni kuwezesha serikali kuafikia ajenda nne kuu. Aidha, Mukonge amekariri kwa kupitia kwa kilimo hicho wakulima wengi nchini watakuwa na mapato ya kutosha, mbali na kutatua suala la ukosefu wa ajira.
Na njia moja ni kusupport wakulima na seedlings, kusaidia wakulima na fertilizer, na ndio uliona serikali ikiingia upande wa national government, unasikia walikuwa na angalia maneno ya subsidy, ndio wakulima waweze kuchukua hiyo mbolea na kuweka kwa kahawa na hata hiyo mimea ingine. Big Four agenda kwa agriculture inagusa two pillars ambayo ni manufacturing na ingine ni food security.
Kauli hiyo imeungwa mkono na waziri wa kilimo katika serikali ya kaunti ya Busia, Dr. Moses Osia, ambaye amepongeza mamlaka ya vyakula na kilimo nchini AFA kwa kutoa leseni kwa wakulima wa kahawa hiyo ili kuwawezesha kupata soko la kimataifa.
Na pia kwa upande wa marketing ni kusema kwamba we are happy with AFA because now ile Robusta Coffee from Busia imekuwa listed at the Nairobi Coffee Exchange. Hiyo ni jambo ambalo itafanya wanunuzi wa coffee wa nchi za ng'ambo kuja kuona ya kwamba kweli Busia County iko na coffee ambayo inaitwa Robusta. Na hii Robusta coffee ndio kahawa ya kipekee which is used to prepare what we call instant coffee. Na kwa hivyo tuko na changamoto kubwa kuongeza ekari ya mashamba ambayo iko na kahawa.
Leonard Muruai ni mkulima wa kahawa hiyo na pia mshirikishi wa shirika la Cafel del Duca eneo la Magharibi.
Kwa saa hizi tuko na wakulima wale wako active, yeah, ni 1,500. Kahawa Busia already iko kwa market. Yeah, ziko kwa market. Saa hizi sale, ukienda kwa auction sale ya sale 615 ambayo imeisha 2 weeks ago, last week sale 18, tumekuwa kwa market na Busia Robusta. Ukienda huko utapata Busia Robusta iko kwa market saa hizi. Wanataka, tumepata simu kutoka Morocco, tumepata simu kutoka Egypt, wanataka kahawa yetu, lakini kwa sababu wakulima hawajajua kuwa wengi, hatuna the volumes. Immediate challenge ilikuwa ni training, na sasa tumefurahi kwa sababu county government of Busia ime employ wa ward officers wengi sana.
Iwapo wakulima katika kaunti ya Busia na eneo la Magharibi kwa jumla watakumbatia kilimo hiki, kitawasaidia pakubwa kuweza kujiondoa kwa masaibu haswa yale ambayo walipitia katika kilimo cha miwa miaka ya hapo awali. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Robert kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, kiongozi